Guys, ni hatari. Okay, anyway, I know bado uko good. It's a beautiful time again. Na najua uko poa kabisa. By the way, kama siku yako kama vile haijaenda vizuri, yes, unamshukuru Mungu kwa sababu always take a second tu kumshukuru Mwenyezi Mungu alafu ka move on na maisha. Before sijaenda mbali sana, nihakikishe tu ya kwamba na drop na wewe story ambayo inamuhusu Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Yes. Guys, hii ni story ambayo imekuwa popping sana kwenye mitandao ya kijamii. Achilia mbali jinsi ambavyo Uwoya naye amekuja akaamua basi kulivalia njuga ili swala la Zari the Boss Lady pamoja na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. This is one among the biggest story as the popping story kwenye mitandao ya kijamii. Zari ametangaza na amesema kabisa kwamba atasherehekea Christmas pamoja na familia yake huku Bongo, yaani akimaanisha familia ya baba watoto wake ambaye ni Nillan pamoja na Tiffah, yani Diamond Platnumz. Sasa baadhi ya watu wamedai kuwa why Zari, kwa nini asherehekee Christmas na Diamond na licha ya kwamba Zuchu tayari ameshamrithi? Na kiukweli wamesema kwamba hii twende direct ni kwamba Zari anataka kuvuruga mahusiano ya Diamond na Zuchu. Kumekuwa na tetesi nyingi sana, you know guys, kwamba mwanasocialite huyo amepanga ziara hiyo baada ya Diamond na Zuchu kutangaza mahusiano yao. It's not normal, hatujaona. Na tukumbuke tu ya kwamba Zari yupo kwenye mahusiano na kijana wa miaka 30. Tunamzungumzia Shakib Cham. Na kiukweli mahusiano yao tumeyaona ni ya long time, sio ya leo, sio ya jana. Tumeona wakifanya vitu vingi. Go back kwenye points na nikusogezee tu baadhi ya vitu ambavyo Zari amevifanya pamoja na kijana huyu mwenye umri wa miaka 30, tunamzungumzia Shakib Cham. Guys, tumeona wakiwa wanakula good time kwenye ile hoteli ya Uganda na mpaka zile picha zilivyovuja, Zari akaamua kusitisha ubalozi wake na hoteli ile. Na lakini pia tumeona vitu vingi wakivifanya pamoja na Shakib. Tumeona kiukweli wakiwa wanakula maisha, wakiwa wanaenjoy, Zari akizidi kuenjoy na kijana mdogo tu wa miaka 30. Hatushangai cause Zari pia alivyoanza mahusiano na Diamond, Diamond alikuwa ni mdogo kwa Zari, though huyu Shakib ni mdogo zaidi kwa Zari the Boss Lady. If no mistake, amempita kama miaka 15 na kuendelea, sio chini ya miaka 15, cause Zari sasa hivi anacheza kwenye 40 something huko, yani ni 40 something pale hivi, unaona. Sasa kiukweli imekuwa ni gumzo sana, watu wamekuwa wakiblame mahusiano yake na Shakib, wakiwa wanasema kabisa kwamba Zari and date ni mtoto mdogo, ni sawa na watoto wake wa kumzaa. Anyway, those are people's choice always. Mi huwa nasema ni chaguo la mtu, na mapenzi huwa hayaangalii umri, hayaangalii mzee, mtoto, yanapenda tu hivyo hivyo. Sasa mpenzi wa zamani huyu wa Diamond Platnumz, star mkubwa sana Tanzania, atakuwa humu Tanzania kipindi cha Christmas. Tunazungumzia Disemba mwezi ujao. Mwanasocialite huyu ambaye ni mzaliwa wa Uganda ameshiriki mazungumzo ya simu ambako tuliona, na Mama Dangote pia amethibitisha kuhusu ziara hiyo ya Disemba. Alimwambia mzazi huyo wa Diamond kwamba atawapeleka wajukuu wake, yaani Tiffah pamoja na Prince Nillan, ili waweze kufurahia muda na wanafamilia wengine. Na guess what? Katika moja kati ya wanawake ambao wamezaa na Diamond Platnumz na wamekuwa na ile relationship nzuri sana na familia Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady, mmoja kati ya mwanamke ambaye anapendwa siku zote na Mama Dangote, sio leo tu wala kesho, na upendo huwezi kufa. Tuliona ndio maana hata katika birthday ya Tiffah walifungasha wote wakaenda South Africa kwenda kusherehekea na Tiffah. So wanaopiga mwingi, by the way, katika mazungumzo ambayo wamefanya Zari na mamake Diamond Platnumz, Zari amezungumza na amesema kabisa kwamba ana mpango kusherehekea sikukuu ya Christmas nchini Tanzania, na uamuzi ambao alifanya pamoja na Diamond Platnumz walivyokutana South Africa kipindi cha birthday ya mtoto wao wa kike ambaye ni Tiffah. Na baba yao amefunguka na amekiri ni kweli kwamba wanakuja Christmas, ila kwa sasa hivi bado wako shule. Shule zikiisha basi Watoto watakuja Bongo mwezi wa 12. Hii haitakuwa mara ya kwanza kwa Zari Hassan na watoto wake kutembelea familia ya kina Diamond katika miaka hivi majuzi. Mfanyabiashara huyo mwenye umri wa miaka almost 45 sasa hivi bado huwa anatembea nyumbani kwa mzazi huyo mwenzake licha ya wao kutengana takribani ya miaka 4 iliyopita. And we remember guys, these are more than 7 times watu wanasema kabisa kwamba kwa nini, unajua zaidi ya miaka 4 Zari the Boss Lady ameachana na Diamond Platnumz, na kiukweli wanatembeleanaga sana. Yaani ni mara nyingi sana, ni zaidi ya mara 5 wakiwa wanatembeleana. Na kiukweli mara nyingi anapozuru Tanzania, mama huyo wa watoto 5 huwa anaenda na huwa anaandamana na watoto wake, na Diamond utawaona Tiffah na Nilani, yeye na watoto wao wake wadogo wamehifadhi uhusiano mzuri sana na familia ya star huyo wa Bongo licha ya tofauti zilizotokea hadi kuvunjika kwa mahusiano hayo kwa muda mrefu. Hata hivyo kumekuwa na tetesi kuwa mwana socialite huyo alipanga ziara baada ya Diamond na Zuchu kutangaza mahusiano yao. Na kiukweli baadhi ya watu wamedai kuwa anapanga kuvuruga mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. But nobody's sure guys. Dada. Sasa kiukweli haya yanajiri siku chache tu baada ya Mama Dangote kuthibitisha hivyo, na akathibitisha na alithibitisha kwamba mwanawe yupo kwenye mahusiano na Zuchu mapema mwezi huu. Alipakia video ya msanii huyo kutoka Zanzibar na kumsherehekea huku akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Aliandika, na kutakia maisha marefu yenye baraka, mamkwe Zuhura Othman Soud at official Zuchu. Aika vimoji vya makopa vitatu, mimi nimekunukulia tu, ndivyo ambavyo aliandika. Rudi kabisa kwenye posti ya nyuma ya Mama Dangote, ile siku ambayo ilikuwa siku ya muhimu sana ya kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa ya Zuchu. Ndicho ambacho alikiandika Mama Dangote kwamba anamtakia Zuchu, unaona kumbukizi na maisha marefu yenye baraka, mamkwe Zuhura Othman Soud. Ndivyo aliandika. Zuchu alimjibu Mama Dangote na kumshukuru kwa kumtakia mema, akaweka vimoji vya makopa vitatu na kunukulia kutoka kwenye akaunti ya Instagram page ya Mama Dangote, akasema asante mamangu, akavimoji vya makopa vile ambavyo ni vimoji vinacheka vina makopa machoni, akamalizia hivyo Zuchu alisema hivyo. Vile vile hivi majuzi Diamond naye alichapisha video mbalimbali ikionyesha jinsi ambavyo wanaonyeshana mahaba tele na Zuchu na mabusu kibao. Lakini Zari huyu huyu pia yupo kwenye mahusiano na kijana wa miaka 30, narudia tena, ambaye ni Shakib Cham. Niambie, kwani wewe unateseka na mahusiano ukiwa wapi? Bado unamkumbuka ex wako? Bado wanakuumiza kwa chochote ambacho anakifanya? Let's say all is good na tunasubiri tuone itakuwaje. Kazi ni kwetu sisi mapaparazi kuhakikisha kwamba tunakupatia kile ambacho wewe unastahili. Hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification na comment yako hapo chini isikosekane. Tuambie ni kweli Zari kuja kusherehekea Christmas na Diamond ni wivu na ni mpango wa kuhakikisha kwamba anavuruga mahusiano ya Zuchu ambaye amemrithi kwa baby baba wake ambaye ni Diamond Platnumz. Tuambie ili tujue, je, tunayofikiria sisi ndio unaofikiria wewe? Bye bye.